Asante, asante sana. Asante. Nimesikia mambo ya kufungua sava. Wakifungua hiyo sava, namba 1 atakuwa ni nani? Na kura ngapi? Namba 2 wacha hata kuhesabu. Namba 3 atakuwa ni nani? Na kura ngapi? Milioni 2.8 million, si ndio? Nitasema kitu kimoja hapa. Sheria mbaya inavunjwa. Sheria mbaya inavunjwa, si ndio? Mnasikia msikii? Watu wa Kilifi, wacha niwaelezee kitu kimoja. Hapa katika beach hapa, wakati Roots Party ilikuja hapa kufanya kampeni, kuna waizi wengine, wacha wale ambao tunapigana nao, wamepora mashamba ya watu wa Kilifi, wamejenga kwa beach na ile riparian land, wameweka landing ports ya mandege zao. Kweli si ukweli? Kuanzia leo mwende, mkifika pale ng'oa hiyo, manake yuko kwa shamba ya serikali hiyo. Hata mking'oa, kuna senior counsel hapa, Bwana Kalonzo na Martha Karua, senior counsel watakuja kotini kesho yake. Manake huwezi kwenda mahali ambapo pametengwa na katiba ya kusema ya kwamba kutoka hapa mpaka hapa riparian land, wananchi watakuwa wakipita hapo for free. Unaenda unajenga kiwanja ya ndege hapo, unaenda unaleta AP unaweka hapo, unaenda unaleta GSU unaweka hapo, alafu unaleta watu kutoka nje kuja kucheza mziki hapo. Mamako. Ya pili, maandamano ni lazima, na wale ambao wanakaa kwa mpaka ya Kenya na Uganda, hiyo siku ya maandamano, usiku yake kwenda Uganda kunywa nini? Ngoja. Kunywa uji ya bangi. Maana kule bangi ni halali. Kweli rongo? Ukisha kunywa umekula ugali ya bangi, vuka pande hii. Anza maandamano. Na mimi nauliza kila town ya nchi hii, every city in this country, kila town mahali iliyopo, mahali kuna maduka, mahali kuna petrol station, anza kukaa kwa hiyo petrol station kuanzia wakati huo. Kweli rongo? Kwa wale ambao hawatafika Nairobi, na kwa wale wengine ambao wameanza kusema ya kwamba, ambao wameanza kusema hey, hata hawa watu tutawapelekea wanajeshi, tutawapelekea askari. Beba maji hiyo siku, beba maji ya kufanya namna gani? Tumeona risasi mara ngapi? Mimi natembea na risasi kwa mwili yangu, naogopa nini? Na kuna wale waoga, hiyo siku watazima simu. Hiyo siku wengine watapigia Mheshimiwa Raila simu kusema nimeuzuiliwa kwangu. Kweli rongo? Ni kweli si kweli? Martha hawezi kufanya hivyo. Kalonzo hatafanya hiyo. Oparanya hatafanya hiyo. Eugene hatafanya hivyo. Babu Owino na mbolea kutoka China hatafanya hivyo. Na Kioni pia hatafanya hivyo. Na mimi nitakuwa mbele. Mimi mwenyewe ni soja, nimeona mengi. Na wale masoja wenye wako hapa, mimi nilikuwa askari ya polisi, nilianza kama constable. I know what police officers are going through in this country. I know what you are going through. Ile uniform nyingine kama baba angechukua, nilikuwa nimesema kwamba nitachoma. Police officers must be asked because the constitution requires. If you want to develop me, niulize how I can also participate for us to develop each other. Kweli rongo? Lakini ile uniform nimeona Inspector General of Police akivaa akisema now this is the new uniform. I am telling Mr. Koome, you are mistaken. Let the police officers be asked, what kind of uniform do you want?
Let them say yes this one. Kweli rongo? Na wale askari ambao hawana nyumba. In the government of Mzee, na namaliza, we are going to return back the fourth standing order. I've been an officer for 10, 12 years. Hatutaki nini? Mshahara ya polisi hamna. Ukienda graduate police officers today, graduate police officers ambao ni constable wanakula mshahara ya constable. Na wale graduate police officers ambao ni inspector wanakula mshahara ya inspector. Na kuna ile kitu inaitwa help loan. Wote wamechukua hiyo help loan. Mmoja analipa, wote wanalipa help loan, na ndio unaona mshahara ya polisi. Na unaona askari wanajiua vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, because of negative payslip, and nobody talks for the police. And for the police officers also, sorry, hakuna siku mtaenda kuchunga maduka ya Wahindi. Na hakuna siku mtaenda kuchunga ama kuelekeza watu wengine. There are security guards who can do that job. A police officer is a saint. He's trained to do what? Safeguard property and safeguard life. Kweli rongo? Sio kwenda kungojea maduka ya Wahindi. Asante.